Pamoja na kwamba Zari the Boss Lady yupo kwenye kitimoto kutokana na zile audio zilizovuja ama voice notes zilizovuja ambazo anasikika akimwelezea mumewe Shakib Lutaaya kwamba ni fala, insecure, ni muoga na panic ovyo, na kwamba Lady Naa inatakiwa ampe maelekezo vizuri pale atakapohojiwa na watu wa uhamiaji, asibabaike na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo imeonekana kama amemkosea heshima sana mumewe huyo. Nimekuwekea hiyo story pamoja na reaction ya Shakib. Yeye amesema ni sawa kwamba wakati mwingine mapenzi yanakufanya ufanye vitu vya kijinga, lakini ukiwa na pride unaweza ukajikuta unakosa vitu ambavyo huwezi kuvipata kamwe. Zari the Boss Lady hajatikisika kwa lolote kutokana na voice note hiyo kumchoresha kiasi hicho. Jana alikuwa moja kati ya majaji bila shaka katika shindano fulani hivi la modeling la Miss na vile vile wanaume bila shaka Mr South au Mr Somewhere huko South Africa. Ishu kubwa sana. Sasa aliwasili pale katika ukumbi akiwa na G-Wagon, magari fulani hivi ya kifahari. Kafika nalo pale, lakini sasa akaweka ujumbe vile vile kwa wale wanaomchukulia poa, hasa hasa ujumbe ukielekezwa kwa Lady Naa, ambapo ameandika, "If you can't afford me, don't invite me. This lifestyle ain't for broke. Know your budget." Kwamba kama hauwezi kunimudu, kumudu gharama zangu, usinialike. Fahamu kwamba maisha haya si kwa wanawake ambao wamepigika, wanawake makapuku wasio na pesa, broke, na kwamba fahamu bajeti yako. So usijichanganye kumwalika Zari the Boss Lady afanye appearance katika party yako wakati mfukoni pesa huna. Fahamu bajeti yako mapema kabla hujafanya uamuzi huo. Ni wazi kabisa kwamba dongo hili linamwendea hasimu wake mpya Lady Naa. Lakini Zari the Boss Lady katika kitengo cha kujisifia na kujigamba, kiukweli kama ni somo darasani basi ana A+ kwa sababu ajua kweli kujikweza. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.